Mtu akiwa hapo nisikie amen. Nitasoma mstari wake wa 13. Kindly niongeze hii microphone. Sina nguvu mingi za kutumia. Alafu punguze sharp ndio inafanya ikilia. Ya pili kutoka juu, sio hapo. Kwa mixer. Ya pili kutoka juu, teremsha, na ya tatu kutoka juu. Hiyo iko sawa. Nasoma from verse number 13. Biblia inasema, then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel rose up and went to Ramah. Verse 14. But the Spirit of the Lord departed from Saul, and an evil spirit from the Lord troubled him. Bwana bariki maandiko. Nasema Bwana bariki maandiko. Biblia inasema hivi, utasoma kuanzia kule juu, chapter number 13 hiyo, utasoma kuanzia kule juu. Itafundisha maneno machache, kisha ninaenda kutia watu mafuta na itaweza kuonekana vizuri. Hii ni habari ambayo Biblia inaongea kuhusu mtu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme wa pili wa Israeli. Alikuwa ni mtoto mdogo katika nyumba ya Jese. Na huyu Daudi, Biblia inasema alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amezoea tangu utoto wake kufanya kazi ya kulisha mifugo wa baba yake. Kwa hivyo ukitafuta Daudi, ungemtafuta mitoni na misituni kule, kwa sababu kila wakati alikuwa yuko kule na kazi yake ilikuwa ni kuchunga wale mifugo, kondoo, mbuzi na wale wengine. Kwa hivyo maandiko inasema hivi, mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa Sauli. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Sauli alikosa kutii sauti ya Mungu. Ni hatari sana ukiwa mwokovu ndani ya kanisa ukikosa kutii sauti ya Mungu. Unaweza kuwa umekuwa mwokovu miaka nyingi, inaweza kuwa umekaa kanisani miaka nyingi, hata unafuata sheria za kanisa, lakini hatari sana wakati unapokosa kutii sauti ya Mungu kikamilifu, kwa sababu Mungu hufanya kazi na wale watu ambao ni watiifu. No matter what he says, hata kama kile Mungu anasema kinaonekana ni kitu cha ujinga ujinga, kinaonekana ni kitu hakileti sense, kinaonekana ni kitu ambacho kitakuumiza upande mwingine, inaonekana ni kitu ambacho it is not favoring you. If you want kuwa kwa line nzuri na Mungu, you have to be an obedient believer. Kwa hivyo Sauli, kuna wakati Mungu akamtuma, na wakati Mungu alimtuma huyu Sauli akakosa kukamilisha jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemtuma. Si kwamba hakufanya kile Mungu alimtuma kufanya, alikifanya, lakini hakukifanya vile alitakikana kukifanya. Kwa hiyo Mungu alimtuma aende kushambulia taifa na auwe kila kitu, lakini alipofika kule, ni kweli alishambulia lile taifa akiwa na jeshi lake. Ni kweli aliua watu, ni kweli aliangamiza mifugo, ni kweli aliharibu vitu yote, ni kweli alichoma ule mji kwa moto. Lakini katika kule kuchoma kuna zile ambazo aliona ni nzuri, na kwa macho yake akaona hizi ninaweza nikamtolea Mungu sadaka, siwezi nikaziharibu, siwezi nikaziua, siwezi nikazichoma. Kwa hiyo Sauli alifanya kile aliambiwa afanye, lakini shida ni kwamba hakukifanya vile alikuwa ameambiwa akaweze kukifanya. Praise the name of the living God. You can be in church. You are obedient, yes. But God doesn't operate with the partial obedience. Yaani unatii, nimekwambia enda Rwanda, lakini unafika katikati hapo unasema si hata nilijaribu. Praise the name of the living God. Umekuja kwa ibada sawa, Lakini wakati praise and worship ilianza kuimba ukaenda. Not because you have an emergency. There is something you are supposed to do, lakini unakifanya nusu nusu. Kwa hiyo kwa sababu ya Sauli kukosa kukamilisha kulingana na vile Mungu alikuwa amemwambia akamilishe, basi Mungu akamkataa. Mungu akatoka kwake, akamwambia Samueli, ni vipi ama ni lini nitavumilia na huyu mtu anaitwa Sauli? Kwa nini nimwambie aende kuangamiza kisha akabebe wengine ambao wamenona? Ameacha kondoo alionona, ameacha mbuzi walionona, ameacha ng'ombe walionona. Hata hajaua mfalme, amembeba, amemshika akiwa hai. Lakini sheria ya Bwana ilikuwa ni kuangamiza. Hata kanisani kuna watu wameacha vinono. There are things, ni kweli ulikuja kwa Mungu, lakini kuna vitu bado unaziweka. Kuna vitu bado unaziwekanga. Hata kuna kadhambi ambako wako umeshindwa kukaacha. Hii ni yangu. Praise the name of the living God. Ambia jirani yako lazima uue. Come on, speak to somebody, mwambie lazima uangamize. It is 100% obedience. Kama ni kuangamiza, lazima uangamize kila kitu. Kwa hivyo inasema hivi maandiko, Mungu akaongea na Samueli nabii, akamwambia sasa nataka uchukue pembe yako ukaitie mafuta na ukaondoke ukaende katika nyumba ya Jese. Kisha kuna kijana ambaye nimejichagulia atakaye kuwa mfalme kwa niaba ya Sauli. Kwa nini Sauli anakataliwa? Kwa sababu alikataa kutii Mungu. The moment you disobey God, Mungu anafanyanga kazi ya kuanza kutafuta your replacement. Your replacement iko mahali. It is my prayer for you that you will not be replaced where God has blessed you. Kuna mahali Mungu amekuweka, na wakati utamea kiburi, wakati utazoeana na hapo mahali Mungu amekuweka, wakati utakapoanza kufanya vitu vile wewe unataka na vile si Mungu anataka, basi Mungu anaanza kutafuta replacement yako. However good you are, however good ulikuwa unatumika, however good ulikuwa unafanya kazi, however good ulikuwa unapendwa, Mungu anaanzanga kutafuta your replacement. Na Mungu hawezi kosa replacement yako. Praise the name of the living God. Listen to me, somebody. You are only special because God has made you special. You are only unique because God has made you unique. You are only powerful because God has made you powerful. But the moment you disobey God, anaanza kutafuta your replacement, and he will never lack someone to replace you. They are better people than you. Kanisa, nataka uelewe, they are better preachers than Pastor Samuel. Wakati ataanza kuringa, wakati atakosa kutii Mungu, Mungu hawezi kosa kina Brayo hapa. Eh? Praise the name of the living God. There will always be your replacement. Na lazima ufanye bidii that you will not be replaced in the name of Jesus. Because wakati unakuwa replaced, you become desperate. You become kitu ingine ovyo. Mtu wa Mungu, ukiona wewe ni wa maana ni kwa sababu Mungu yuko na wewe. Ukiona unafanya vizuri mahali uko ni kwa sababu Mungu yuko na wewe. Ukiona afya haikusumbui ni kwa sababu Mungu yuko na wewe. Ukiona biashara inaenda vizuri, it's because God is with you. Ukiona una amani mahali unaishi, it is because God is with you. It is not because that you are a good planner. Wewe ni strategist mzuri. You are special. It's because of the grace of God that is upon your life. Sauli akazoeana na ile neema, akazoeana na ule uzuri wa Mungu, na akaona ninaweza kufanya vile nataka.
Kanisani kuna watu wamepigwa kwa sababu walikuja kanisani lakini hawataki kutembea na mentality ya Mungu. Wanatembea na yao, wanataka kuabudu vile wanataka, wanataka kufanya vitu vile wanataka, wanataka kuimba vile wanataka. They want to do things the way they want, but not the way God wants you to do things. Unajua kuna vile Mungu anataka na wewe na kuna vile wewe unataka. Your will versus the will of God. Na kila wakati huwa zinapigana, zinagongana, vile wewe unataka na vile Mungu anataka. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba anisaidie Bwana kutenda vile anataka, kutembea vile anataka, kufanya vitu vile yeye anataka, kwa sababu utakapoanza kufanya vitu vile yeye anataka, hakuna wakati utakosana na Mungu. Kinachofanya watu wakosane na Mungu ni wakati wanaenda contrary na vile anataka uende. Anataka uishi kwa nyumba ya rumu moja, lakini wewe unaishi kwa nyumba ya rumu 7. Anataka utembee kwa njia fulani na wewe unatembea kwa njia nyingine. Anataka ufanye vitu fulani na wewe unafanya zile zinakufurahisha. Wakati mwingine vitu za Mungu zinaweza kuwa ni za uchungu kwako. Wakati mwingine vitu za Mungu zinaweza kuwa zile hazikupendezi. Wakati mwingine vitu za Mungu zinaweza kuwa za kuvunja moyo wako, lakini tembea na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sauli akajisikia akaona, I'm the king, I can do what I want. I can kill whoever I want to kill and I can spare whoever I want to spare because I have power. Even the people that are in authority, it is God that has placed them in those positions of power, and it is God who has given them that power. It is God ambaye anaweza kuwatoa any minute and any time. Daudi akachaguliwa. Samueli akaenda. Ninaona Samueli anaenda, lakini hata Samueli mwenyewe anauoga. Anasema sasa Sauli akijua nimeenda huko, sasa sikitaumana. Mungu akamwambia jifanye unaenda kutoa sadaka kule. Na wakati alienda kwa mfano wa kutoa sadaka, akaingia kwa nyumba ya Jese. Nataka kuongea kuhusu mafuta. Wakati walifika katika nyumba ya Jese, ikaonekana anayetafutwa hayuko, kwa sababu hata Samueli mwenye kwenda kutafuta Daudi hakujua ni nani anaenda kutia mafuta. Anaweza hakujua ni nani huyo amechaguliwa na Mungu. Wakati mwingine vitu vilivyochaguliwa na Mungu vinaweza kosa kuwa vya dhamana kwa macho ya watu. Vitu ambavyo vinatumika na Mungu vinaweza kosa kuwa na zile qualification unafikiria. Wakati mwingine zile vitu zimechaguliwa na Mungu zinaweza kosa kuwa za kuvutia, lakini kama zimechaguliwa na Mungu, there is nothing you can do about that, because wakati Mungu anachagua, mwenyewe anatengeneza, mwenyewe anasafisha, mwenyewe anakiandaa na kinamfaa huyo Mungu. Samueli alifika pale akaangalia wale vijana wakubwa akaona ni hawa, lakini Mungu akamwambia no, maana mimi Mungu siangalii kama wanadamu. Mimi siangaliangi vile watu wanaangalia, mimi ninaangalia kama mimi. Akauliza hakuna kengine? Akaambiwa kuna kadogo lakini kako kanachunga ng'ombe. Akasema kaletwe, kwa sababu hatutaketi chini mpaka wakati atakapofika. Ninaona Daudi ameenda kuletwa kwa sababu ni mtu ambaye favor ya Mungu imemwangukia, ni mtu ambaye jicho la Bwana limemuona. Ninaombea mtu aliye ndani ya nyumba hii, na neema ya Bwana ikakutafute mahali uliko na ikupeleke mahali ambako hustahili. Ninasema jicho la Bwana likakutafute na kukupeleka mahali ambako haustahili. Kuna vitu ambavyo haustahili, lakini wakati hii grace itakuja kwako, wakati hii anointing itakuja kwako, utaanza kukubalika sehemu ambazo haungekubalika. Daudi anatafutwa, anapelekwa mahali wanadamu waliona hafai kukua, mahali ambapo hata mwili wake haungemruhusu kukua, lakini kwa sababu favor ya Mungu imemtafuta na imempata, hata kama yuko na kondoo kule, favor ya Mungu imempata. Sina kuombea mtu wa Mungu, may the favor of God ikakutafute na Kupatie vitu ambavyo masomo hayangekupatia, ambako sura haingekupatia, ambapo vitu za dunia hazingekupatia. The favor of God. Daudi anaitwa na mpaka nabii amesema hatukai chini mpaka huyo akuje. Hallelujah. Praise the name of the living God. Daudi akaletwa. Biblia inasema wakati Daudi alifika, pembe iliyokuwa imekataa kutoa mafuta ikaachilia mafuta. Mtu hajanisikia. Pembe ambayo ilikuwa imekatalia mafuta, na mafuta si yake, na haijafungwa hiyo pembe, imefunguliwa na ina mafuta ndani, lakini pembe imekataa kurelease mafuta kwa sababu aliyechaguliwa na Mungu hajafika. Lakini wakati Daudi alifika, pembe iliachilia mafuta. Inasema pembe iliyokatalia mafuta yako na ianze kuachilia mafuta katika jina la Yesu. Nasema pembe iliyokatalia mafuta, ile ambayo imeshika kibali chako, ianze kuachilia mafuta yako katika jina la Yesu. Wakati Daudi alifika, Samueli akainamisha pembe, kwa sababu hata yeye hakujua mfalme ni nani, lakini akapewa ishara, yule ambaye mafuta itakubali, huyo ndiye nimechagua na huyo ndiye mfalme. Wakati Daudi alifika, pembe ikaachilia mafuta, na ndio hata mfalme, hata nabii Samueli akajua kumbe haka kadogo ndio kamechaguliwa, kumbe ndio kamepata kibali. Ninakuombea unayenisikiliza, na ukapate kibali leo mbele zake Bwana katika jina la Yesu. Kuna neema iliyo katika mafuta. Wakati Daudi alikuwa hajatiwa mafuta, alikuwa mtu wa kawaida, mtu ambaye hatambuliki, mtu ambaye hawezi kuongea akasikizwa, mtu ambaye hawezi kuenda sehemu fulani fulani. Lakini wakati mafuta ilishuka juu ya kichwa cha Daudi, mambo ya Daudi yakabadilika, jina lake likaanza kutajwa mahali alingetajwa, akaanza kuingia sehemu ambazo angeingia, jina lake likabadilika. There is an anointing that comes with the oil. When the oil of God comes upon your life, your identity itabadilika in the realms of the spirit. Nikisema identity yako itabadilika, sisemi jina lako litabadilishwa uanze kuitwa jina tofauti, but you have an identity in the realms of the spirit. Kuna majina umepewa, kuna sehemu umewekwa na wachawi na waganga, but when the oil comes upon your life, kuna identity ya mtu itabadilika, connection ya mtu itaanza kurudi, viwango za mtu zitaanza kuinuliwa, kwa sababu the oil imegusa kichwa chako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mafuta ilishuka katika kichwa cha Daudi, Biblia inasema na Roho wa Mungu akakuja kwake. David was operating but without the Spirit of God. So the presence of the oil symbolized the presence of the Holy Spirit. Na wakati mafuta iliwekwa kwake, Biblia inasema roho iliyokuwa juu ya Sauli ilimtoka na ikakuja juu ya Daudi. Now the mantle that was with Saul came upon David. Nataka uelewe kitu. Hakuna kitu yoyote Sauli alinyang'anywa. I'm talking about spiritual things. Hakuna vazi ama kitu chochote ambacho Sauli alichukuliwa kikapewa Daudi. But when we talk about spiritual things,